Weka, wanasema nini? Weka chuma niweke jiwe.
Mm.
Baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumaliza ziara yake China, Urusi imetangaza ziara nyingine au ziara kubwa ya rais wao Vladimir Putin ambaye naye ataenda China.
Mm. Mm. Mm.
Kienda naenda. Hii ina maana gani mchungu? Fika na fika.
Yes. Kwanza inaonyesha kwamba namna gani sasa Beijing ndo kimekuwa ni kitovu cha uhusiano mkubwa sana wa kimataifa, na inaonyesha kwamba Beijing sasa inajiandaa kwa kile kinachoitwa sasa kuendelea kupokea viongozi mashuhuri na wakubwa. Na nitakupa mfano mmoja, Amtei. Tokea Rais Xi Jinping ameingia mamlakani mwaka 2013 kuchukua nafasi ya Hu Jintao, China imehost mikutano ya kiserikali, mataasisi ya kimataifa na wanadiplomasia 894. Kwa hiyo ni mikutano mingi sana kipindi cha utawala wa Xi Jinping. Hii maana ni kwamba sasa China kwenye kufanya diplomasia ya kiuchumi, kwenye kufanya diplomasia ya usalama, kwenye kuendelea kuuza taswira yake duniani imeendelea kufanya vizuri zaidi. Na kwa mfano, hebu fikiria ni wiki moja Rais Trump anatoka kuzungumza na Xi Jinping. Wiki inayokuja Rais Vladimir Putin naye anaelekea China. Kwa sababu lazima tufahamu kwamba kuna mazungumzo ya juzi Rais Xi Jinping alimwambia Rais Trump kwamba swala la Taiwan ni swala la mstari mwekundu kwenye uhusiano wetu na kulemeza mazungumzo. Na akaonya akasema kwamba tusipokaa vizuri kwenye uhusiano wetu tunaweza tukasababisha janga kubwa katika ulimwengu. Na baada ya kauli hiyo Rais Trump aliulizwa na waandishi wa habari. Unafahamu Trump ni mtu ambaye kwenye mahojiano ni mtu ambaye huwa anapenda kutawala mahojiano, lakini alivyoulizwa kuhusu Taiwan kwa mara ya kwanza Trump aliweza kukaa kimya.
Ndio.
Sasa fikiria Trump anaondoka, Rais Vladimir Putin anaingia. Maana ni kwamba hoja ambazo tutazungumza ni namna gani msimamo wa Urusi dhidi ya China kuhusu swala la Taiwan moja na kuhusu swala la Ukraine. Tukumbuke vile vile, lazima tuelewe kwamba kifalsafa, kimkakati na kihistoria, namna ambavyo Urusi anavyoitazama Ukraine ni sawa sawa ambavyo Taiwan China anavyoitazama Taiwan. Kwa hiyo ni mizania ya kidiplomasia na uhusiano wa kiusalama, wanayaona haya ni maeneo yao ya kihistoria, na unaona kabisa kwamba Ukraine, eneo kwa mfano la mashariki kuanzia Luhansk, Donbas, Crimea, Zaporizhia, Kherson, yote ni maeneo ya Urusi, na eneo la Taiwan ambalo ni kilomita 121 bado ni eneo la Taiwan, la China, na wanataka kuweza kulifanyia reunification, yani kuja kuliunganisha pale ambapo kinachoitwa watapokuja kushirikia mapinduzi yao ya mwaka 1949 mpaka mwaka 2049 ambao inaitwa Chinese Revolution. Kwa sasa ni ziara ambazo zinakuonyesha kwamba namna gani sasa China kimekuwa ni kitovu kikubwa cha diplomasia duniani. Na hapo tunapozungumza, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ameweza kumchagua spika wa bunge wa Iran kuelekea China.
China.
Na taarifa hiyo imethibitishwa na kiongozi wa Iran Mojtaba Khamenei. Kumbuka ni wiki mbili baada ya Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Iran kuelekea China. Ni wiki moja Trump kutoka China, ni wiki inayofuata Putin anaelekea China, na wiki inayokuja spika wa bunge wa Iran anaelekea China.
China. Putin la China.
Maana ni kwamba kumbuka mzozo wa kwanza ulikuwa mazungumzo kati ya Trump na Xi Jinping kuhusu masuala ya biashara, kuhusu masuala ya AI, kuhusu masuala ya vita vya kiuchumi, kuhusu masuala ya kupelekea, tunasema kupelekea utulivu wa uchumi wa kimataifa. Ziara ambayo inakuja ya Vladimir Putin ni kuzungumza mustakabali wa dunia na usalama wa kimataifa kuhusu mzozo wa Ukraine. Ziara ya Abbas Araghchi ni kujaribu kuzungumza kuhusu kufunguliwa mlango bahari wa Hormuz.
Hormuz.
Lakini ziara ya spika wa bunge wa Iran, kumbuka, inakuja kujibu kile ambacho Trump alimshawishi Xi Jinping kuweza kuishawishi Irani kuweza kufungua mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu mlango bahari wa Hormuz ambao umefungwa na tumesema unapitisha 20% ya mafuta yote. China ni mnufaika wa mafuta ya Iran kwa 67%. Maana ni kwamba China kimkakati anaiangalia Iran kama ni eneo lake la kimkakati, kwa sababu China ni kiwanda cha dunia.
kunaweza kuchangia zaidi ya 30% ya bidhaa zinazozalishwa viwandani. Yaani China kuna hii dunia hii ya watu bilioni 8 inachangia 30% ya bidhaa za viwandani. Maana ni kwamba China ndo biggest producer au ndo biggest manufacturer wa viwanda za viwandani. Kwa kweli hizi ziara zinakuonyesha namna gani sasa China imegeuka kuwa ni diplomatic center ya kimataifa. Kumbuka, fikiria. Hebu fikiria kipindi tunakuwa kuwa mtei, watu walikuwa ukisema kwamba nataka kwa mfano labda niende duniani, wengi mnawaza kwenda London, kwenda Marekani, kwenda Washington. Lakini sasa hivi kutazama Xi Jinping, nataka niende wapi?
Watu wanaenda China.
Guangzhou. Niende wapi? Niende zangu Beijing. Kwa hiyo sasa mtazamo ule wa kimataifa umeweza kubadilika sana kipindi cha Xi Jinping.
Beijing. Umebadilika. Hivi ni kweli ile story iliyokuwa ikisambaa sana ya Trump na maafisa wake kutupa vitu vyote walivyopewa wakati wanaondoka? Kila mtu amejadili kivyake. Wamefanya vile kwa ni kutokuaminiana ama ni kiusalama
Asa unajua
au kutengeneza mazingira tu ya kupeleka ya kwenda mjini? Kwa sababu imeonekana picha na video ambazo Trump na maafisa wake wote wakati wanaondoka China kwenye ndege yao wanatupa mpaka simu walizokuwa wanapewa, vifaa walivyokuwa wanatumia ambavyo walipewa kule China, yani vyote wakaviacha pale wakaondoka wakiwa hawana kifaa cha China.
Unajua kuna kitu unaita ujasusi. Na unajua mataifa haya yamekuwa wanafanyana paka ujasusi. Unakumbuka habari kwa mfano ya Rais Trump kusema mtandao wa TikTok umekuwa ukiiba taarifa za kiusalama kwa taifa la Marekani. Kwa sababu viongozi kama kumbuka wanakuja, kumbuka ilikuwa ni dunia ya biashara. Unajua unapozungumza kiongozi kwa mfano wa Tesla, Elon Musk, unazungumza kwa mfano viongozi hao wa Facebook, viongozi kwa mfano wa Google, yani makampuni makubwa yote ambayo yanachangia 80% ya uchumi wa Marekani ulikuwa wameenda China. Kwa sasa wanafikiri ni kama ulikuwa ni mkakati wa kuwafanyia ujasusi. Umeona, kufanya nini ujasusi. Kwa baada ya kumaliza kazi ambayo waliipata kule China au walifuata kule China, wakaamua kuacha kila kitu, kwa sababu kuna hiyo hoja kwamba China kwa mfano imekuwa ikiwafanyia ujasusi watumia mitandao yao ya kijamii.
Na kijamii.
Na hebu angalia huu ushindani kwa mfano wa kimkakati au wa kiusalama. China kwa mfano lazima wao waliamua kuanzisha mtandao wao ambao unaitwa WeChat. Kwa sababu wanaamini huu mtandao kwa mfano wa WhatsApp wanaweza wakafanyia ujasusi dhidi ya Wamarekani. Okay, hao wenzao wakaanzisha Instagram, wao wakaanzisha TikTok. Ukitazama. Kwa hiyo hawa hii dunia hawa ambao tunaita global leader, kwa kweli wamekuwa wakianzisha platform zao ambazo zinakuwa zinalinda usalama wao. Hata Iran nao wana program zao za kuwasiliana. Hii inatufundisha nini? Maana ni kwamba sasa swala zima la security perspective ni swala nyeti hata nini katika viongozi. Kwa sasa kitendo kwa mfano cha maafisa wa Marekani, Rais Trump, wafanyabiashara kuacha vitu vyote, inatafsiriwa kwamba ni mkakati wa kuendelea kujilinda kiusalama. Moja ya picha ya Netanyahu ambaye alikuwa anaongea kama na simu kwenye Umoja wa Mataifa, United Nations General Assembly.
Naikumbuka hiyo.
Ile simu yake ukiitazama ilikuwa imewekwa kama cover. Haionekani ni simu aina gani, imetengenezwa wapi na kwa sababu gani. Unakumbuka kitu ambacho waliwafanyia nani Israel, waliofanyia Hezbollah, zile simu za upepo waliziingilia zikaanza kulipuka mtaani.
Ah, ndio.
Sielewa. Kifo cha Ayatollah Khamenei kinatajwa kwamba kimesababishwa na GPS. Yaani wanaweza wakaingilia simu.
Kwa hiyo kwenye mazingira hayo kuonekana tu kwa Netanyahu aina gani ya simu anatumia ni hatari.
Ni hatari katika usalama. Blaza, hawa watu unajua, umesikia? Sikia nakwambia, unajua watu hawazi mjomba umekula si chai maharage.
Watu wanawaza wanatumia nini, utakupataje?
Watu wanaweza wanatumia nini? Tutakupataje? Kwa hiyo ndio maana ujasusi kwa mfano ambao unafanywa kwa mfano wa Mossad, CIA, umekuwa ukifanywa kwa kutumia GPS, teknolojia. Na teknolojia sasa hivi na hii hapa hoja msingi. Teknolojia sasa hivi mtei ndio imekuwa ni bato kwenye dunia. Leo hii kwa mfano tunazungumza mashindano makubwa ya AI. Kikao cha juzi kati ya wafanyabiashara wa China pamoja na Marekani wanazungumza namna gani waweze kushirikiana katika AI, ambayo ndio imekuwa taswira mpya kwenye siasa za kiushindani. Vita vya Iran, kifo cha Ayatollah, kifo cha Ali Shamkhani, Ali Larijani ni vifo ambavyo kimsingi vinatajwa Wamekufa kwa sababu ya teknolojia. Yaani teknolojia inaweza kuwa ni silaha. Yaani unaweza leo hii labda umeshika simu yako kwa namna ambavyo taarifa kwa mfano ambazo za kuingilia viongozi wote ambao katika kwa mfano upande wa Mashariki ya Kati inahitaji vivyo kwamba namna gani wanaweza wakafanyia nini ujasusi. Kwa hiyo kuna security perspective walikuwa hapo sawa sana.
Walikuwa hapo sahihi.
Kwa mfano vile vile kuna hii nyingine ambapo Trump alienda katika kikao cha mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman, aliekewa kama ilikuwa kama kikombe cha maji nafikiri. Lakini hakupewa ishara nini aweze kunywa. Aliekewa mwanamfalme na yeye, lakini hakuweza kunywa kile kikombe kwa sababu hakupewa ishara kikombe kimetoka kwa nani na kwa sababu gani.
Sababu gani?
Kwa hiyo viongozi wanakuwa wanafundishwa masuala makubwa sana ya masuala ya kiusalama.
Haya bwana, mnakaa kwenye meza moja, mnazungumza ushirikiano wa kibiashara, mnajadili kwa furaha, lakini hamuaminiani. Kitoka hapo kila mtu anasema huyu mwenzangu atanivizia.
Diplomasia maana yake ni kushindana huku tukiwa tunashirikiana. Na ila watu wasema waelewe. Yaani diplomasia sasa hivi ni kushindana tukiwa tunashirikiana.
tukiwa
Yaani tupo kwenye meza moja tunacheka, lakini nyuma ya pazia kuna mgongo mkubwa wa mashindano makubwa ya kiuchumi na kiusalama.
Kwa dakika moja ya mwisho, nimeona baada ya ziara hiyo pia kauli ya rais wa Taiwan ambayo yeye anasema ushirikiano wake na Marekani ni muhimu zaidi wa kiusalama na masuala ya kuuziana silaha. Kumbuka Taiwan na China ni watu wanaowindana pia, lakini Marekani yupo mshirika wa Taiwan. Inaweza ikabadilisha chochote baada ya ziara hii ya Marekani na kule China kwa uwezo wa Taiwan na mgogoro wake na China.
Kwanza Marekani hana uhusiano wa kidiplomasia na nchi ya Taiwan.
Taiwan.
Na duniani ni mataifa 12 tu ambao wanaitambua Taiwan kama ni taifa. Mtazama yapo mataifa kwa mfano kama Vatican, Argentina na mataifa mengine mengine ambayo yamekuwa yakitambua Taiwan.
Marekani anafanya biashara
Na China sera yake ya mambo ya nje inaitwa one country two system na one China policy. Naposema one country two system ni kwamba ni nchi moja mifumo miwili ya kiutawala.
Kiutawala.
Na maanisha eneo la Hong Kong ambao wamekuwa wakifuata mfumo wao wa kuweza kuchagua viongozi wao, lakini bado na udhibiti wa China, lakini zaidi sana na maanisha eneo la Taiwan. Tunaposema China moja maana ni kwamba ni muunganiko kati ya Hong Kong, Macau pamoja na Taiwan. Sasa hawa Taiwan wanaitambua kwamba wao ni taifa, na kwa sababu gani? Lazima urudi kuna historia. Mwaka 1949 baada ya Mao kushinda mapinduzi ya msituni, hii China ilikuwa inaongozwa na serikali ambayo ilikuwa inaitwa ya nationalist chini ya Kuomintang government. Sasa baada ya Mao kuwashinda wakina Chiang Kai-shek, wakina Chiang Kai-shek wakakimbilia eneo la Taiwan. Kwa wale makomrade wale wakaenda pita Taiwan. Sasa pale ikawa imetokea kitu kinachoitwa battle for identity. Yaani vita ya utambulisho.
Utambulisho.
Nani ni Wachina halisi? Ni Wachina wakina Mao ambao walikuwa ni wajamaa wa komunisti au ni Wachina wa huku wakina Chiang Kai-shek? Sasa Marekani kihistoria ameitambua Taiwan kama ni nchi kuanzia mwaka 49 mpaka mwaka 1971. Mwaka 1971 kihistoria, Dr. Salim Ahmed Salim ambaye alikuwa ni Mtanzania na Mwalimu Nyerere walijenga hoja kuishawishi dunia kwa nini taifa la watu milioni 2 lina represent taifa la watu milioni 700. Kwa hiyo China ndio ikarudishiwa kiti Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Taiwan tunapozungumza haina kiti Umoja wa Mataifa, ilipokonywa mwaka 1971 ikarudishiwa China.
Kinachofanyika sasa hizi ni ushirikiano, ni biashara kati ya Marekani na Taiwan.
Biashara. Sasa hivi ni biashara na ni kama nguvu au ni kama vitisho dhidi ya kuweza kuidhibiti China, kwa sababu mataifa ambayo amekuwa akiyatumia Marekani kuidhibiti China kuna Japan, kuna Korea Kusini na kuna Taiwan. Ana kambi za kijeshi, anafanya ushirikiano wa kimkakati. China amekuwa akitumia Australia, amekuwa akitumia na nchi ya North Korea. Kwa sababu North Korea uchumi wake mkubwa unategemea taifa la China.
La China.
Lakini vile vile China wanaamini siku moja wanaweza kuanzisha vita dhidi ya Taiwan, lakini sasa wanaangalia mambo ya kiuchumi. Tukiingia vitani tuweza tukaharibu nini uchumi wetu.
Maoni yako endelea kutuandikia bana kupitia 0683802966. Tukirudi ni time ya wino mzito.